Ali, tunaona Simba wanapoteza mchezo wa pili mfululizo. Tathmini yako, unafikiri wana uwezo wa kutetea ubingwa kwa namna ambavyo umeona mapungufu yao kwenye michezo hii miwili?
Uwezo wa kutetea ubingwa bado, kwa sababu hizi ni mbio ndefu za marathon. Kwa hiyo tunazungumzia raundi ya 8, bado nafikiri hata asilimia 20 ya mechi bado hazijamalizika. Kwa hiyo nafasi ya ubingwa bado iko wazi, kwa sababu siku zote timu kubwa huwa lengo ni kutoa ubingwa. Kwa hiyo wapoteza mechi moja hawezi kusema kwamba waondoke kwenye nafasi ya ubingwa. As far as wao ni mabingwa watetezi na wamethibitisha uwezo wao wa kuchukua makombe matatu mfululizo. Kwa hiyo kwa hii hapa mechi inaonyesha tu kwamba kiwango cha ushindani, lakini pia kumbuka kwamba kadiri unavyozidi kuwa bora hata mpinzani wako naye pia huwa anazidi kujipanga. Kwa hiyo ukiangalia approach ambayo aliingia nayo hiyo Ruvu ni approach ambayo ilionekana kufanya kazi katika mechi ya ambayo walicheza Simba na Tanzania Prison, kwa sababu Tanzania Prison waliingia na approach hiyo hiyo. Ndio sababu naona kina Zuberi Dabi, kina Msala wako pale katikati wakigongana. Kwa hiyo migongano ile ambayo ilikuwa inawafanya Simba wasiwe comfortable ni miongoni mwa approach ambayo imewawezesha kunufaika Ruvu Shooting, kwa sababu ndio approach ambayo imeonekana kwa manufaa wanapokuwa wanacheza na Simba.
Eneo gani ambalo unafikiri Simba walikuwa dhaifu?
Simba of course wanapokuwa na viungo, ndio kuwa na viungo wengi ni vizuri, lakini mara nyingi viungo wakiwa ni wakabaji, yani wakiwa na wanaita box to box midfielder ambao wanaweza kwenda mbele na kurudi nyuma, huwa mara nyingi mnakuwa na uhakika katika vipindi vyote, kwa maana kipindi timu ikiwa na mpira na kipindi timu ikiwa haina mpira. Lakini ukiangalia Simba walikuwa wakipoteza mpira kule mbele, walikuwa wanabakia kina Wajibu hata anabaki hata kuna wakati Mzamiru alikuwa anabakia kule mbele. Kwa hiyo wakibakia Miquissone, wakibakia watu wanne, maana yake ni kwamba kuna kuwa na gap kubwa sana katikati kwenda kwenye safu ya ulinzi ambako kina Onyango pamoja na Pascal Sergi wao walikuwepo. Kwa hiyo kikubwa ambacho kiliwapa manufaa Ruvu ni ile approach ambayo Simba walikuwa wameingia nayo ya kupeleka idadi kubwa ya viungo kule mbele, wakati wale Ruvu walikuwa wananufaika kwa sababu walikuwa wanaharakisha mashambulizi, kitu ambacho kilikuwa kinafanya mpira upite katikati kwa haraka kwenda kwenye lango la Simba.
Unafikiri nini sasa mwalimu anatakiwa akifanye ili kuirejesha Simba kwenye hali yake?
Siku zote kwanza hakuna namna ni kupata matokeo, kwa sababu approach aliyoingia nayo kipindi cha pili, lakini it was too late kwa sababu tayari ilikuwa tayari Ruvu wameshaona wameshinda, kwa hiyo wakaweka safu ya ulinzi, yani wote wakarudi nyuma, wakabakisha mshambuliaji mmoja. Kwa hiyo ile approach aliyoingia nayo kipindi cha pili baada ya kumuingiza Morrison, kwa maana kupitia pembeni na kukimbiza mipira, ndio ilikuwa approach sahihi, lakini by then wakati anaingiza approach hiyo ilikuwa tayari Ruvu nao washajipanga kujilinda. Kwa hiyo kikubwa ni kuingia na approach sahihi katika kila mechi. Hakuna mechi ambayo utaingia na approach moja sawa sawa, ukiingia na mechi nyingine sawa sawa, haiwezekani. Kila mechi huwa ina approach tofauti. Kwa hiyo kikubwa kocha huwa anatakiwa kuisoma timu mpinzani ili atakapochagua approach iwe ni approach sahihi.